Asante kwa kuendelea kuichagua Planta Media kwa ajili tu ya kukupa update zote, lakini vile vile cha msingi ni wewe kuendelea kusubscribe, lakini vile vile kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii at Planta Media kupitia Facebook pamoja at Planta Media kupitia Instagram. Harmonize ameendelea kuwa ni msanii ambaye kila siku anaendelea kuleta kitu kipya, na hichi naweza nikasema ndio jinsi gani challenge ya muziki inaendelea kuwa mkubwa zaidi hapa Tanzania. Hapo awali tulizoea kumuona DiamondPlatnumz kama msanii pekee ambaye ndo alikuwa the trending one kupitia kila sehemu hapa Tanzania, lakini Harmonize ameendelea kuwa ni msanii ambaye anakuja juu zaidi, na hichi ndio kitu kizuri zaidi. Tulitamani kuendelea kuona wasanii wengi zaidi wakiendelea kukua. Inasemekana tu Harmonize sasa hivi kipesa ama kikazi yake ya kimziki anaweza kumkaribia DiamondPlatnumz. Watu japo kuna maneno ambayo anasema DiamondPlatnumz ni msanii mkali na tunaamini katika kile ambacho anakifanya kwa sababu tayari ni kikali, lakini vile vile ukiangalia ujio wa Harmonize ambao kila siku umeendelea kuwa mkubwa zaidi, unaweza ukawa tishio kubwa zaidi kwa upande wa DiamondPlatnumz. So hii ni challenge ya muziki ambayo tulikuwa tunaitamani kwa muda mrefu sana, ambayo naweza nikasema Ali Kiba hakuweza kuifanyia kazi vizuri sana kwa kuweza kumchallenge DiamondPlatnumz. Lakini upande mwingine Harmonize kuja kwake hivi juu zaidi kunaweza kuwa challenge kubwa zaidi. Ndio maana tulisema watu wengine kwa upande wao wamesema Harmonize kutoka WCB imekuwa ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu Harmonize angeendelea kukaa kwenye record label hiyo ya WCB tusingeweza jua kama anaweza kuchallenge ama anaweza kuwa ni msanii bora zaidi hata kulinganisha na DiamondPlatnumz. Kuna ukweli ambao watu wengi zaidi wamekuwa wakiupinga, lakini mimi naamini kitu chochote kenye makali, ipo siku makali yake yataisha. Na hivyo tusijasema kwamba DiamondPlatnumz makali yake tayari yameisha, lakini vile vile tutambue mzazi anakuwa na watoto, lakini vile vile mtoto anaweza akawa na kipaji kikubwa zaidi kuliko mzazi wake. So cha msingi ni kumsupport na kuendelea kumfanya yeye aweze kuwa mkubwa zaidi, hata kuweza kumfikia babake ama kuwa kuzidi babake. So anachofanya Harmonize sasa hivi, anachohitaji zaidi ni support kutoka kwa mashabiki, anahitaji kuonekana na love kutoka kwa mashabiki, na hii yote itaendelea kumuongezea yeye juhudi na kazi kubwa zaidi katika kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. Lakini anaendelea kusemekana sasa hivi Harmonize kutokana na ukaribu wake yeye na Dr. John Joseph Pombe Magufuli unaweza kumsababishia yeye baadaye kuja kuingia kwenye siasa, kwa sababu tumeona tayari kuna wanamuziki kama kina Professor J, kama kina Sugu. Hawa ni wanamuziki, lakini vile vile ni watu ambao wapo kwenye siasa na ni watu ambao bado wanaendelea kufanya kazi yao kimuziki. So ni kitu kizuri vile vile tukimwona hata Harmonize, kwa sababu tayari tunatambua licha yeye kuwa msanii ni mtu ambaye tayari amepitia maisha magumu, tayari anatambua kipi ambacho yeye amepitia na tayari anajua ni kitu gani cha kufanya ili mradi kuweza kupigania nchi yake, kupigania haki za watu wake. So tumeona kupitia muziki wake ameweza kuonesha juhudi zake, lakini vile vile anaweza kaingia kwenye siasa na kuweza kuonesha juhudi zake katika tu kupigania nchi yake, na hichi ndio kitakuwa kitu kikubwa zaidi, kwa sababu tunaamini muziki inawezekana, lakini vile vile siasa inawezekana, kama kwa kina Professor J imewezekana. So kwake yeye haiwezekani kabisa ikashindikana. Cha msingi tuendelea kumwombea mema zaidi msanii wetu Harmonize katika kila juhudi ambayo yeye amekuwa akifanya, lakini vile vile tuendelee kumsupport na kushow love ili mradi ipo siku aweze kufika sehemu sahihi zaidi na kuwa msanii bora zaidi kimataifa, lakini vile vile ndani ya nchi yake akiendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Lakini Harmonize baada ya kufanya collaboration na wasanii wengi zaidi kutoka hapa Afrika, nazungumzia wasanii ambao ni wa Afrika Mashariki, lakini vile vile Afrika kiujumla. Hii ni nafasi yake, naweza nikasema yeye pia Harmonize kutoka nje ya Afrika na kuweza kushiriki ngoma mbalimbali na wasanii mbalimbali ambao sio hapa Afrika. Tumeona DiamondPlatnumz tayari alishafanya wanamuziki wengi sana wa hapa Tanzania, lakini vile vile Afrika, lakini baadaye tukaona akaamua kutoka na kuanza kusambaza mziki wake na wasanii wengine kutoka nje ya Afrika. So hichi ndio kitu ambacho kinaendelea kuonyesha kwamba msanii huyu anaendelea kukubwa. Lakini vile vile Harmonize alitusanua kwamba mwaka 2020, mwaka huu ambao unaishia 2019, atahakikisha anatengeneza album yake ambayo mwishoni itakuja kuzinduliwa mwaka 2020. Na alihakikisha kwamba amesema kwamba katika mwaka 2020 atahakikisha hiyo album itakuwa na wasanii wengi zaidi, lakini vile vile itakuwa na wasanii wengi zaidi ambao watakuwa wametoka nje ya Afrika. So tuna expect mambo mengi zaidi, tuna expect wana wasanii wengi zaidi ambao watasikika katika album hii ya Harmonize ambayo itakuja, ambayo itakuwa chini ya Konde Gang na sio tena WCB kama vile tulivyozoea. Nyimbo nyingi za Harmonize zilikuwa chini ya record label ya WCB. Lakini vile vile kasikika fununu katika nyimbo ambazo zitakuwa kwenye album hii ya The Konde ya Konde Gang mpya ambayo itatoka 2020, inazungumziwa kwamba DiamondPlatnumz pia ataweza kusikika katika album hiyo. So haijajulikana, inawezekana ikawa ni ngoma ambayo tayari DiamondPlatnumz Na Harmonize wamezifanya ama itakuwa ni ngoma ambayo bado wao hawajaifanya, tukitambua kwamba album pia inawezekana ikawa na ngoma ambazo tayari walishaweza kuzifanya. Na katika ngoma ambazo tayari Diamond Platnumz na Harmonize walishawahi kuzifanya, mojawapo ni Kwangwaru ambayo ilifanya vizuri zaidi, Inama ambayo pia alimshirikisha Burna Boy. So tunategemea vitu vingi zaidi kwa mwaka 2020, na tukiangalia ujio wake huu Harmonize mwaka 2019 umekuwa mkubwa zaidi, na endelea kuwa msanii ambaye anafanya vitu vingi zaidi na vitu vikubwa zaidi ambavyo vinamfanya yeye aweze kuwa msanii mkubwa zaidi. Lakini mojawapo ya kitu ambacho kinaendelea kumkuza msanii na kumfanya msanii apate heshima ni shows mbalimbali ambazo yeye amekuwa akizifanya. Kwa mfano kwa hapa Tanzania naweza nikasema Diamond Platnumz ameendelea kuwa best performer katika vitu mbalimbali ambavyo amefanya katika stage mbalimbali ambazo amezikanyaga, yeye ameendelea kufanya vizuri zaidi. Naweza nikasema pia ni mmoja wa wanamuziki ambaye amekuwa na shows nyingi sana ndani ya mwaka mmoja. Tukichukulia tu mwaka huu wa 2019, shows ambazo Diamond Platnumz amezifanya ni shows nyingi zaidi, na hii ndio inaonyesha msanii tayari amekuwa na msanii yuko tayari na ni msanii ambaye hana pressure kufanya chochote. Na moja ya show ambayo aliifanya mwaka huu 2019 ambayo ilikuwa ni show iliyobamba kuliko zote ni show ambayo aliifanya Berlin, German, ambaye naweza nikasema yeye ni mmoja wapo wa wasanii kutoka hapa Afrika aliyopata bahati ya kuweza kuperform katika stage hiyo. So ni kitu kikubwa zaidi na kitu kizuri ambacho tunatamani wasanii wengi zaidi kutoka hapa Tanzania wangepata nafasi hiyo kuweza kufanya performance katika sehemu kubwa kama hiyo. Lakini ukiachana na hiyo, Diamond Platnumz pia amekuwa ni mmoja wapo wa wasanii ambao ametengeneza concert yake yeye mwenyewe ambayo imeendelea kufanya vizuri zaidi. Na ikizungumzia concert yake yeye mwenyewe ni kwa concert yake, lakini vile vile imekuwa ni concert ambayo amewalika wasanii wengine, lakini vile vile kuwa na wasanii wake kutoka record label yake yeye ya WCB, nazungumzia Wasafi Festival. So ni kitu kizuri kwa sababu pia hii inaonyesha ukuaji wa mwanamuziki, kwa sababu tayari ameweza kuonyesha kwamba anaweza kaandaa tamasha, lakini vile vile tamasha hilo likawa ni tamasha kubwa zaidi kama aliweza kulifanya. So mwaka 2019 limekuwa Wasafi Festival ni tamasha kubwa zaidi ambalo limeunganisha mashabiki pamoja na wasanii na kuonekana ni kitu kikubwa ambacho wasanii wengi pia wangetamani kuweza kukifanya lakini hawajaweza kukifanya. So hii ni juhudi pekee ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiweka kama icon katika nchi yetu hii ya Tanzania. Vile vile Harmonize ambaye yeye anaweza nikasema anamfollow up au anamtazamia zaidi Diamond Platnumz katika muziki wake ambao yeye amekuwa akiufanya, ameahidi mwaka 2020 anatamani zaidi kuweza kuwa na show yake yeye mwenyewe ambaye ataiandaa huko Marekani. So tunategemea inawezekana ikawa ni show kubwa zaidi ambayo inaweza ikafunika zaidi hata jinsi gani Diamond Platnumz amekuwa akifanya awali, na itakuwa ni jambo zuri kwa sababu tunatamani kuona wasanii wengi zaidi wakiendelea kutoka nje ya Afrika, wakiendelea kusambaza muziki wetu na kufanya muziki wetu uendelee kuwa muziki mkubwa zaidi. Na hii yote inawezekana kutokana na shows ambazo watazifanya. Kama show zao watazifanya nje ya Afrika zitakuwa za kibabe, hii ndio itapata nafasi wao pia kuweza kutambulika zaidi na kuipa heshima nchi yetu hii ya Tanzania kimziki. Na tunaona muziki wetu umeendelea kuwa mkubwa zaidi, hususan kwa ukanda wa Western Africa. Tumeona Nigeria mziki wao umeendelea kupenetrate kikubwa zaidi. Kwa mfano Burna Boy, tumeona wasanii wengi sana wa Marekani wameendelea kupenda mziki ambao tayari wenzetu wa Nigeria wamekuwa wakifanya. So hii inahitaji juhudi kubwa zaidi hata kwa upande wetu sisi wa Tanzania kuwa na kazi nzuri zaidi, kuendelea kuwasupport wasanii wetu katika kile wanachokifanya, ili mradi mwisho siku watutolee kitu kizuri na sisi Tanzania vile vile tufike nafasi nzuri. Kwa hapa Tanzania tayari record label WCB imekuwa ni record label ambayo pia imefanya vizuri, imewakilisha vizuri. Tumeona kuna msanii kama Rayvanny kutoka WCB vile vile ameweza kuwa na ushirikiano na wasanii wengi zaidi nje ya Afrika. Nazungumzia nyimbo yake ambayo yeye ameishirikisha Pepeta na mwanadada kutoka India, amefanya vizuri na hii inaendelea kumpa yeye chance ya kuendelea kuitembeleza bendera yetu hii ya Tanzania, lakini vile vile kuendelea kuwa msanii mkubwa zaidi nje. Lakini vile vile tumeona Diamond Platnumz amefanya vitu vingi zaidi, amethubutu vitu vingi zaidi na wasanii mbalimbali wa nje, ametoka nje ya Afrika, na hii yote ni kusambaza mziki wetu. So hii ni nafasi pia ya yeye Harmonize kama msanii kuweza kusimama vizuri na Konde Gang yake na kuweza kuhakikisha mziki wetu huu wa Tanzania unafika sehemu fulani ambayo sisi tutatamani kufika. Na ndio maana tunaamini zaidi katika hii album ambayo itakuja mwaka 2020, inaweza ikawa ni album ya mageuzi zaidi, kwa sababu Harmonize bado ni kijana, bado ni kijana ambaye ana nguvu, lakini vile vile ni kijana ambaye ana kipaji kikubwa zaidi, na vile vile ana fan base kubwa ambayo tunaamini akitumia hivi vyote vigezo kama kuweza kukusanya nguvu zake yote na kufanya mziki mzuri, ataweza kuifikisha Tanzania hii na mziki sehemu nzuri zaidi, kwa sababu tayari ana watu nyuma ambao wanamtegemea na watu ambao vile vile wanamsupport na kushow love kubwa zaidi katika kile ambacho yeye amekuwa akikifanya. Ukiachana na swala la Harmonize kutamani kuwa na show kubwa zaidi Marekani mwakani 2020, lakini vile vile Harmonize ameonekana anaweza pia akaanzisha concert mbalimbali, ninazungumzia kama za Wasafi Festival mwaka huu 2019, lakini vile vile mwaka 2020, kwa sababu tayari tumeona yeye ni msanii ambaye anajiweza, ni msanii ambaye pia ana fan base kubwa, lakini ni msanii ambaye pia anaweza akawainua wasanii wengine. Tumeona sasa hivi Harmonize amemuinua Q Chief ambaye alikuwa ni msanii wa zamani lakini alipotea kidogo, lakini kufanya naye collaboration mbalimbali imeweza Kumuinua yeye vizuri kimsanii na hatimaye tuanza tena kumsikiliza Q Chief kama ilivyokuwa zamani. So Harmonize anaweza akaingia na concert yake mtaani ya Konde Gang ambayo kama sasa hivi inavyofanya ya DiamondPlatnumz ya Wasafi Festival, na hii itaendelea kuchallenge mziki wa Tanzania. So hii ni nafasi yake, hii ni fursa yake yeye kama Harmonize, kwa sababu tayari ameamini kwamba ni mtu ambaye ana mashabiki wengi zaidi na ni msanii ambaye vile vile anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania, na tunatamani zaidi kuendelea kuona wasanii wengi zaidi wakiendelea kuibuka wakifanya vizuri, na hii ndio maana matamanio wetu wengi sana wa Tanzania ni kuona vipaji vya hapa Tanzania vinakuwa vikubwa zaidi, wasanii wetu vile vile wanaendelea kufanya vizuri zaidi, na hii ndipo itawapa heshima hata Watanzania kusema kwamba sisi kimziki tumeendelea kuwa wakubwa zaidi. So Harmonize ameonekana ni msanii ambaye kila siku ameendelea ku make big step, ni msanii ambaye kila siku ameendelea kuwa mfano mzuri zaidi, na hii kutokana na juhudi zake, lakini vile vile vitu ambavyo amekuwa kuvifanya kwenye jamii vimekuwa very supportive, na hichi ndio kitu ambacho inatakiwa kuwa cha msingi zaidi. So kuendelea ni kuendelea kushow love kwa msanii huyu, lakini vile vile kuendelea kushow love kwa msanii yote ambaye amekuwa akifanya kazi zake kwa bidii na kwa moyo wote, lakini vile vile ni wewe kuendelea kushow love kwa hapa Planta Media kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini vile vile cha msingi tu ni wewe vile vile kuweza kugonga kengele ili uwe wa kwanza kupata update zote, lakini cha msingi pia ni wewe kuweza kutufuata kupitia ukurasa wetu wa kijamii @plantamedia kupitia Instagram na @plantamedia kupitia Facebook. So hapo ndipo utapata habari zote ambazo mwishoni zitakuwa zinakuja kudondoka kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.